Mtazamaji, ikiwa ni katika makala ya 93 kwenye tamasha za kitaifa za wanafunzi katika taasisi za masomo humu nchini, wakinengua viuno, wakicheza densi na kadhalika, kwenye tamasha ambazo zimeandaliwa katika chuo kikuu cha Kabarak katika kaunti ya Nakuru. Mimi ni Franco Otieno na hii leo basi ningependa nizungumze na wanafunzi hawa ambao ni wa shule ya sekondari ya Agoro Sare kutoka kule Nyanza Kusini, ambapo wametutumbuiza baada ya kuwa wamesha fanya mambo yao katika jukwaa pale. Ningependa basi niwaulize tu, kijana, jina lako nani kwanza wewe?
Naitwa Owuor Bill Gates Okech.
Sauti bana, usiogope bana. Jina lako nani?
Owuor Bill Gates Okech.
Owuor Okech. Owuor Okech, wewe ni kidato cha ngapi?
Kidato cha tatu.
Cha tatu, form 3. Yeah, kwa hivyo hii bendi yenu niambie bwana, labda kiongozi ni nani? Do you have a band leader or something?
Yeah.
Oh, you're the band leader. Wonderful. Sasa tuambie Okech, wewe hii bendi mlikuwa mnafanya nini katika hizi tamasha? What class was this?
We are performing in class 917.
917.
Yeah, the brass and cymbal. And we competed. Then today we are having our accompaniment for the Zilizopendwa. We are waiting for results.
Kwa hivyo hii bendi mlijifunzaje? Nani ako na microphone pale? Hebu niambie jina lako nani?
Jina langu ni Bradley Agutu.
Agutu.
Naam.
Tuelezee Agutu bwana kwamba wewe mwenyewe katika naona kuna ala ya muziki pale hivyo. Hiyo nini?
Hii kwa majina inaitwa trombone.
Eh?
Trombone.
Ehe.
Naam.
So unaichezaje hiyo? Ulijifunza vipi hiyo nini?
Kujifunza ni tu tunaye mwalimu wetu shuleni aitwaye Bwana Tony Mwangale. Ndiye ambaye huwa anatufunza katika kucheza ala hizi.
Ehe.
Naam.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ulijifunza vipi? Ulikuwa na what was your interest in this kind of instrument?
Nilipokuwa katika shule ya msingi.
Yes.
Nilikuwa nikiona kama kunao wale wana bendi ya polisi. Hivyo basi hata mimi nilikuwa na ile tamaa ili niweze kucheza kama wao siku moja.
Police band. Yes.
Na ndiposa
Naomba upe kinasa sauti huyu bwana mdogo ambaye ako na ngoma anacharaza ngoma. Jina lako nani ndugu yangu?
Kama jina ni Jason Arunda Odhiambo.
Je?
Jason Arunda.
Jason Anunda.
Yeah. Yeah.
Jason, tuelezee, naona wewe ni mtu wa ngoma, unachapa ngoma hii. Hii ngoma basi ulijifunza vipi? Ulikuwa unachapa ngoma katika jeshi la wokovu kule magharibi ya Kenya namna gani?
Hapana, nilipata kufunza na mwalimu wetu nilipojiunga na kidato cha kwanza. Kilinipendeza nikaona nikicheze.
Na unapokuwa una ngoma kama hii, naona uko na rungu ama unaweza ukacharaza na rungu yote tu?
Ah.
Hiyo rungu lazima iwe rungu special.
Ndio.
Hebu onja kidogo tuone. Ehe. Kwa hivyo bendi ya polisi, wewe sasa hivi ukitoka shuleni, ukimaliza shule basi ukimaliza masomo unaweza ukajiunga na bendi ya polisi na utafanya mambo vizuri tu.
Ndio, natumai.
Aya, naomba umpe huyu kinasa sauti huyo. Jina nani ndugu yangu?
Augustine Samuel.
Augustine. Augustine, wewe naona wewe kuna kangoma kadogo haka. Sasa hii ngoma na ile kuna tofauti gani?
Hii ni snare drum, ile ni bass drum.
Bass drum. Oh, so snare drum ndio kumaanisha nini?
Ni drum inayopigwa na vijiti viwili.
Vijiti, hebu naomba nionje kidogo nione. Oh. Hii inachapwa na rungu. Du du du. Dan dan dan. Oha. Kwa hivyo mwalimu wenu amewafundisha kwamba hii manake mlipopata ufanisi wa kuja hadi hapa katika tamasha hizi za kitaifa, nyinyi mlikuwa mmepitia masomo ya aina gani ama mafunzo ya aina gani ndipo mkapata ufanisi kwamba mkashinda watu wote kule Nyanza Kusini mkaja hapa katika mashindano haya?
Mwalimu wetu alikuwa ametufunza nyimbo ya kutoka kule Rwanda.
Rwanda.
Zimbabwe, Zimbabwe.
Oh, Zimbabwe. Ndio. Wanafunzi hao wa shule ya sekondari ya Agoro Sare kutoka kule Nyanza Kusini, kaunti ya Homa Bay, ndio? Kaunti ya Homa Bay wakiwa wameshiriki katika makala haya ya 93 kwenye tamasha hizi ambazo zilinoga sana katika chuo kikuu cha Kabarak, kaunti ya Nakuru, na ndiposa basi wametupambia wakitupambia kipindi cha Dau la Elimu. Mwalimu njoo, njoo, njoo. The principal of this school is here now with us. Oh, mwalimu, how are you? Karibu.
I'm very okay.
Chukua hiyo.
Yes.
Nishikie hii. What's your name, sir?
My name is James Momanyi.
James Momanyi, the principal at Agoro Sare.
The principal of Agoro Sare High School in Homa Bay County.
Yes.
Yeah.
Tell me, you look so excited here. Inaonekana umefurahia sana na wanafunzi wako wamefanya vizuri hapa hivi.
Yeah, these students are outstanding.
Yeah.
It is a band that we have built over a period of 3 years.
Yes.
And they have performed and even represented Kenya in East Africa last year. So even this year, during the National Scouts Championships, they became number 1 In Nairobi, and they are destined for Southern Sudan to represent Kenya. Yes.
Mwalimu Momanyi, nimekuona manake mara nyingi huwa tunaona katika tamasha za muziki walimu ambao ni masters in charge of music whatever ndio wao wanakuja. Mbona wewe mkuu wa shule ndio umejileta?
I have a lot of interest in nurturing the talents of the young people.
Oh yes. Beautiful.
And therefore I must be on the ground personally to be able to observe how they are performing, identify the challenges, and even support them much more.
Because I'm told kwamba when the general goes to the field himself, that means the activity is taken seriously.
Yes. I have to be on the ground to be able to give them moral support and be able to encourage them.
Wewe mwenyewe kwa ujumla umejifunza nini? Umekutana na walimu wenzako hapa, wakuu wa shule mbalimbali, shule mbalimbali umeziona, umejifunza nini kama mkuu wa shule?
Oh, nimejifunza mengi sana sana sana. Viwango ni vya hali ya juu kabisa. Tukirudi pale nyumbani, lazima tujiandae vilivyo ili tuweze kufikia viwango hivyo ambavyo ni vya hali ya juu. Yeah.
Aha. Na kule Nyanza Kusini mlishinda timu kama ngapi hivi ndipo mkajikuta katika tamasha hizi?
Pale Nyanza Kusini tulishinda shule nyingi sana kama vile Kisii High School, Ugenya Boys, Kisumu Day na pamoja na Mbita, Homa Bay na zinginezo nyingi sana.
Aha.
Yeah.
Ulisema jina lako nani tena mwalimu?
Mimi ni Bwana Momanyi James, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Agoro Sare.
Asante sana mwalimu, nashukuru sana na hongera sana kwa kuandaa vijana hivi, manake wametutumbuiza vizuri, na ningependa basi watuache na kibao ambacho.
Asanteni sana. Thank you so much.
Asante, karibu sana. Basi vijana, ningependa kuwapa fursa basi mtupe kibao moto kabisa ambacho sasa kitatuchangamsha sisi wanadau katika sekta hii ya elimu. Twende kazi. Asante sana, manake katika tamasha hizi za kitaifa za sanaa ya nyimbo na densi, wanafunzi mbalimbali kutoka Jamhuri ya Kenya wote wamejumuika hapa, na hii leo basi tuko nao wengi tu. Baada ya Agoro Sare, basi niko na shule ya Canon Kituri Sekondari, shule ya sekondari ya wasichana, shule ya mseto sivyo, kutoka kule kaunti ya Taita Taveta, wako na densi ambayo watakuwa wananengua jinsi ambavyo Waganda wananengua. Basi mimi sina mengi, sina la ziada, basi naomba niwape fursa watupatie burudani. Twende kazi.
Basiza, basebo, neda baranyabo. Makutandami ambagala Canon Kituri, oyagala okwambura, abana ba Uganda, class 381J, be our guest. Abana ba Uganda.
Okwanjula, okose bulungi okwanjula.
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 Ngola, ngola.
Ae.
Ngola aribalaba.
Aribala.
La. Shule ya Canon Kituri. Canon Kituri ni shule ambayo imeturudisha kweli kweli, wakatukumbusha kwamba jirani zetu wa Uganda pia wana lugha ambayo kwa kweli inaenziwa tu, Sebo, Nyabo, nimesikia mambo kama hayo hapa. Na kwa kweli mmetushangaza, mimi mwenyewe nimeshangaa kwamba nyinyi ni Wataita lakini mnaongea Kiganda sasa. Naomba niongee na wanafunzi baadhi hapa kabla sijaongea na mkuu wa shule kwanza. Wewe kwanza ambao ulikuwa unaongoza, naomba uchukue kinasa sauti pale utuambie kwamba jina lako nani toto?
Levina Wambuga.
Levina?
Wambuga.
Wambura.
Ga.
Wambunga.
Wambuga.
Wambuga. Levina Wambuga, tuelezee kwamba wewe mlijifunza nini huu wimbo mlijifunza lini?
Wimbo huu tumekuwa nao kwanza nijiunge na kidato cha kwanza.
Naam.
Nimepata huu wimbo umeendelea. Na pia tumekuwa na trainer ambaye amekuwa akitutrain. Na bila shaka kama ingekuwa sio yeye hatungeweza kufika hapa.
Na katika mashindano haya, katika hii class, ni class gani?
381J.
381J.
Yes.
Kuna shule ambazo pia zimewashtua kidogo mkaona kwamba kwa kweli hapa mashindano yalikuwa ni makali kweli?
Ndio.
Kama shule gani?
Zilikuwa mingi hazihesabiki.
Walikuwa wanaimba, manake lazima uimbe lugha ambayo sio yenu.
Yeah.
Mkuu wa shule, na jina lako nani kwanza?
Naitwa Grace Mwabwasi.
Grace. Madam Grace, tuelezee kwamba watoto wako hawa wamekuvutia jinsi walivyofanya mambo yao hapa?
Wamenivutia sana. Kwanza leo asubuhi nilikuwa nimeona wameonyesha kujitahidi zaidi.
Ndio.
Hata walipofika kwenye jukwaa niliona nambari 1.
Na nikiangalia vizuri inaonekana wana uwezo wa kumudu kushika maneno haraka haraka, manake lugha ambayo wameimba hapa sio lugha yao ambayo wanaizungumza kila siku.
Wana uwezo. Maana ndimi zao ni nyepesi sana.
Na sasa aliyewafundisha yeye alikuwa anajua Kiganda?
Kidogo kidogo alikuwa ameishi kidogo kwa Waganda kule. Kwa hivyo akawafunza na wakashika kwa haraka.
Alafu pale mpiga ngoma namuona pale bwana mdogo pale, naomba aje kidogo. Ndogo Huyu yuko kidato cha ngapi madam?
Njoo, njoo. Yuko kidato cha kwanza.
Bana we, wacha tuone sasa burudani hapa. Yo, jina lako nani ndugu yangu?
Isaac.
Isaac nani?
Kiluye.
Isaac nani?
Kiluye.
Uko kidato cha ngapi Isaac?
Cha kwanza.
Mtazamaji, katika tamasha hizi tumeonyesha mambo mengi tu. Talanta iko hapa. Kijana Isaac anasema kwamba licha ya kimo alichopewa na Mwenyezi Mungu anaweza akaonyesha mambo hapa. Na kwa kweli ulikuwa unacheza pale ngoma. Hii ngoma ulianza kujifunza lini kucheza ngoma?
Toka nilipojiunga kidato cha kwanza.
Sasa ngoja. Sasa wewe bwana una marafiki ambao wao wanakutania labda watu wewe ni mfupi sana, sasa wanakutania tania?
Hapana. Sina, wote naishi nao vizuri.
Wanakupenda, wanakuonyesha mapenzi, si ndio?
Ndio.
Naomba utoe ujumbe kwa Wakenya pale nje ambao wanakutazama sasa hivi kama mwanafunzi Mkenya. Tuelezee kwamba tamasha hizi wewe umejifunza nini na umekutana na Wakenya wengine?
Ningeweza kusema tamasha hizi nimeweza kukumbana na watu mbalimbali, na pia ningependa kusema kwa shule zingine zenye hawana mambo na muziki waweze kuwa na muziki ili waweze kufika kiwango chenye sisi tumefika.
Nyumbani ni wapi Isaac?
Nyumbani Maungu.
Mangu?
Maungu.
Maungu. Maungu ni wapi, kaunti gani?
Taita Taveta County.
Asante sana. Shukran sana. Thank you very much. Very good. Jina lako nani?
Margaret.
Margaret, tuelezee kwamba umejifunza nini katika tamasha hizi?
Nimejifunza mambo mengi kama umoja. Ukitaka kufaulu maishani lazima muwe na umoja na wengine.
Ndio.
Alafu pia tumejifunza kukubaliana na wengine pia.
Naam.
Hata tusiwatenge. Hata wakiwa na changamoto gani. Lazima tuwe pamoja ili ndio tuweze kufaulu.
Ndio. Utamaduni wa Afrika kwa ujumla wewe mwenyewe umeufurahia vipi hapo ukaangalia kwamba tuna utamaduni ambao we have got very rich culture, African culture?
Nimejifunza mengi kutoka hizo jamii zingine.
Ndio.
Kama Kiuganda, nimejifunza lazima ukicheza ucheze ukiinua Miguu.
Oh, kiganda lazima uweke mguu hivi. Alafu sasa ndio unaanza.
Nimejifunza utakiwa uwe na madaha wakati wacheza.
Ah, madaha. Bila madaha basi ukikunja uso hivi.
Au ukiwa hivyo uendi kokote.
Haya, nani mwingine nitampa kinasa sauti hapa azungumze nasi kuhusiana na watu ambao wanakaa nyuma ya umbi huu wamependa kwa na sisi kinasa sauti. Jina lako nani toto?
Irene Manga.
Irene, tuelezee kwamba ulipokuja hapa umekutana na shule mbalimbali, kuna wavulana kwa wasichana. Mlikuwa mnazungumza nini?
Tulikuwa tunazungumza kuhusu muziki.
Muziki?
Ndio.
Sasa hivi kuna swala la mihadarati nchini Kenya. Vijana wamejihusisha sana katika mihadarati ama dawa za kulevya. Tuelezee kwamba wewe ujumbe huo, sijui kama kuna namna ambavyo ujumbe huo umepenyezwa ili maudhui hayo yajitokeze katika tamasha hizi, kuwatahadharisha wanafunzi ama vijana dhidi ya mihadarati.
Mimi ningependa kuambia wanaotumia mihadarati waiache, maana ina madhara makubwa sana maishani. Ya kwanza ni ukizoea sana hiyo mihadarati utatamani kila wakati ukitumia.
Ehe. Asante. Naomba mrudishie mkuu wa shule kinasa sauti. Mkuu wa shule, labda swali langu la mwisho ni kuhusiana na mtaala mpya wa umilisi ama competency based curriculum ambayo sasa hivi inasisitizwa, na sasa hivi ninapowaona wasichana wanajua kunengua vizuri. Kwa hivyo huenda ikawa kipato chao kiko hapa. Kuna mtu ambaye ana kipaji cha kuimba. Na kwa hivyo CBC na kuhusiana na masuala haya mmepokea vipi CBC?
Tumeipokea kwa mikono miwili.
Ndio.
Maana ukweli ni kwamba hawa wana vipawa mbalimbali. Huenda wasiwe na vipawa vya kusoma kabisa wakashika mambo, lakini katika kule kutekeleza kwao wanaweza kuibuka kuwa watu wakubwa katika nchi hii na hata kimataifa.
Asante sana mtazamaji, ni katika kipindi cha Dau la Elimu ambapo tunazungumza na wanafunzi mbalimbali katika tamasha hizi ambazo zimenoga kweli, na wanafunzi wakaonyesha umahiri wao katika kusakata densi na kuonyesha kwamba wao wenyewe wanamudu taaluma nzima ya masuala ya nyimbo. Tunapoenda katika mapumziko, basi ujue kwamba mambo yamenoga tu, na tukirudi basi tutakuwa na mengi zaidi. Jina langu ni Franco Otieno, kipindi ni Dau la Elimu.